Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamis katika juma la 27 la mwaka. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya 5 hadi 13. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili ya leo tunaona mtu ambaye anamwendea rafiki yake usiku akimwomba amkopeshe mikate mitatu kwa ajili ya mgeni wake aliyetoka safari. Sisi pia ni marafiki wa Yesu, kama ambavyo Yesu mwenyewe anasema katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 15, siwaiti tena watumwa bali rafiki. Kwa sisi kama marafiki wa Yesu daima tunahitaji kumwendea Yesu. Lakini unapomwendea Yesu kama rafiki yako, mwendee kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, omba kwa ujasiri. Swali ni kwamba unao ujasiri wa kumwendea Yesu wakati wowote, hata iwe ni wakati wa usiku au zile nyakati ambazo ni za giza tuwezi kuona. Tumekumbwa na changamoto mbalimbali za maisha kiasi kwamba hatuwezi tena kuona hata njia. Huyu mtu alimwendea rafiki yake kwa ujasiri, japo ilikuwa ni usiku. Na ujasiri wa kumwendea Yesu sio ule ujasiri wa kibabe. Kumwendea Yesu kwa ubabe na kumwambia nipe sasa uponyaji, nipe sasa kazi, nimehangaika kwa muda mrefu natafuta kazi. Ujasiri wa kumwendea Yesu ujidhihirishe katika unyenyekevu. Na unyenyekevu, ndugu zangu, sio udhaifu. Lakini pili, ujasiri wa kumwendea Yesu udhihirike katika ustahimilivu. Yaani tumwendee Yesu kwa subira, tukiwa na uhakika wa kupokea jibu kutoka kwake. Kwa maneno mengine, tungeweza kutumia lugha ya sasa, unasema mkere Yesu uwezavyo, lakini fanya hivyo kwa ustahimilivu, kama ambavyo huyu mtu aliyemwendea rafiki yake alivyokuwa mstahimilivu kuendelea kumwomba kwa ujasiri. Jambo la pili, muombe Yesu kwa matumaini. Ujasiri unatokana ama huja kutokana na matumaini. Usiende kwa Yesu pasipokuwa na tumaini la kwamba Yesu atakupatia lile unaloliomba, kwa sababu amesema yeye mwenyewe katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 9, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hayo ni maneno yenye kututia tumaini, na daima kila tunapoomba onja tayari kama vile umekwisha kulipokea lile ambalo umeliomba kutoka kwa Yesu. Na jambo la tatu, kienda kwa Yesu, omba mahitaji sahihi.
Mtume Yakobo katika sura ya 4 aya 3 anatuambia tuombe yale ambayo yana mahusiano na uzima wa milele, yale ambayo yanatusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu. Tusiombe mahitaji ambayo si ya lazima. Huyu aliyemwendea rafiki yake aliomba mikate mitatu kwa sababu ilikuwa ndio hitaji lake la lazima. Mungu ni mpaji wa mema yote, anajua mahitaji yetu. Tumuombe yale ambayo ni ya lazima katika maisha yetu, na tunapomwendea Bwana wetu Yesu Kristo kama rafiki yetu, tumwendee kweli tukiwa na ujasiri, tukiwa na matumaini, lakini tukiomba yale tunayoyastahili katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo.